E bwana, hii vita ya Diamond na Majizo sijui itaisha lini. Unaambiwa tayari kuna mbadilishano wa watangazaji umeshatokea tena, ikiwa leo wameshaenda watu wengine Wasafi kutokea pale EFM. Gerard Hando ambaye yeye alikuwa katika kipindi cha kusoma magazeti asubuhi, alikuwa pale EFM kwa Majizo, lakini sasa hivi tayari yuko Usafini, lakini hajaenda peke yake bwana, yuko pale pamoja na Maulid Baraka wa Kitenge, yuko Usafini pale. Sasa cha kujiuliza ni kwamba inakuwaje mabosi wa redio hawa wamekuwa wakinyang'anyana watangazaji kiasi hiki? Zembwela mwenyewe hakuwa pale Wasafi, amekuja ametolewa katika kituo kingine cha habari. And then Maulid Baraka wa Kitenge alikuwepo hapo Wasafi, and then akahama akahamia EFM, and then tunaona tena amerudi. Hatujui nini ambacho kina wafanya wazunguke zunguke namna hii, na balaa ambalo linaendelea sasa hivi Usafini ndio hili hapa.
Raia Mwema linaandika Na bwana. Ukimya wa Samia watesa vigogo.
Kwa hiyo Baraka Kitenge, Maulid amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana vibe sana katika hili swala la kusoma magazeti, alafu kipindi waga kinanoga. Sasa imagine hii kombo ya Zembwela pamoja na Baraka. Oh, mimi nikaona sio mbaya kama leo tutaangazia wale watangazaji ambao wamehama katika vituo vyao na kuhamia katika vituo vingine, and then to discuss kwa pamoja tuone tatizo linakuwaga ni nini, wapi panakuwaga na shida mpaka watu wanaamua kuachana na huku, kisha wanahamia huku, nini inakuwaga ni shida. So tukianza na hawa hapa Gerard Hando pamoja na Maulid Baraka Kitenge, utakumbuka hata Zembwela naye alikuwaga Channel 5, lakini sasa hivi yuko Wasafi. Utagundua cha kwanza kabisa wa watu ambao wana vituo vya radio pamoja na TV mara nyingi hawapendi kuzalisha vipaji vipya, na kama wanazalisha vipaji vipya vya watangazaji basi inakuwaga ni kwa uchache sana, lakini wamekuwa wakipenda kuchukua vipaji ambavyo tayari vipo, yani tayari vinajulikana, tayari vina majina mjini kwa sababu ya soko. Sio kwamba hawapendi tu kuchukua bila sababu, no, wanapenda kuchukua vipaji vipya, lakini sasa una jina, utawapa faida gani utakapokwenda pale katika redio yao ama TV yao? Nani anakujua na nani atakufuatilia? Basi hiyo ndio inakuwaga sababu ya wao kuweza kutafuta wale manguli ambao tayari wako katika game. Sasa tukiachana na hawa wawili ambao siku ya leo wameanza kazi rasmi pale Usafini, wakati huo huo ikisemekana kwamba Gerard Hando ameondoka kule EFM, lakini unaambiwa kuna matatizo mawili matatu ya hapa na pale ambayo yamemsababisha pia Gerard Hando aweze kuondoka, na pia wapo watangazaji wengine wako mbioni kuondoka pale pale EFM. Ni shida kweli kweli, lakini acha tuangalie watangazaji wengine ambao nao pia wameweza kurukaruka kutoka huku na kule wakiendelea kutapatapa. B Dozen unaambiwa kwa sasa hivi na yeye hayuko pale EFM, ila amerudi kule alikokuwa mwanzo Clouds FM, na tunahesabu dakika tu ili aweze kuanza kazi kule Clouds FM. So huyu naye ni moja kati ya watu ambao wamehama tena kwa mwaka huu huu wa 2023, lakini pia mwaka 2022 yalifanyikaga mapinduzi makubwa sana kwa sababu watangazaji wengi walikuwa wanahama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Mpaka sasa hivi hatujui sababu hasa ambayo imemsababisha B Dozen kuweza kuachana kabisa na EFM na kwenda pale Clouds FM ama kurudi kule Clouds FM alikokuwepo tangu mwanzo. Hatujajua sababu hasa ni kitu gani, lakini sisi tunachojua tayari amesharudi zake kule. Nikukumbushe kwamba B Dozen ni mtangazaji wa siku nyingi sana, alafu ni mtangazaji mzuri sana. Kwa hiyo huyu ni kama hazina hivi, na ndio maana amekuwa akigombaniwa mara kaenda huku mara karudi huku. Na pale EFM alikuwaga yuko na Jonijo, ndio alikuwa na kipindi chao pale cha Empire na kilikuwa kinaenda vizuri sana, lakini ukifuatilia kwa karibu utagundua kwa sasa hivi kipindi cha Empire hakisikiki tena pale. Sijui kwa nini, kwa sababu Jonijo bado yupo, B Dozen ndio ambaye ameondoka, lakini kipindi nacho kimekufa baada ya B Dozen kuondoka. Hii ikiwa ina maana kwamba labda B Dozen ndio alikuwa muhimili wa hiko kipindi, B Dozen ndio alikuwa yeye kama ndo main character katika hiko kipindi. Sasa kuondoka kwake kukafanya kipindi nacho pia kiweze kupigwa block kwa muda, pengine kinaweza kuja kuendelea, lakini kwa sasa hivi kimepigwa pini. Dina Marious naye ni moja kati ya watu ambao wamehama kutoka sehemu moja na kuja hapa EFM, na bado hatujui kama Dina atadumu hapa ama naye pia ana michakato gani, kwa sababu tunaona watu wengi wamekuwa wakitoka sana hii channel ama TV ya TVE pamoja na radio, ambapo sasa hivi Dina Marious yuko hapa na yeye ametokea kule Clouds, na mnakumbuka kipindi kile kulitokeaga sokomoko baina ya Dina pamoja na Zamaradi Mketema, na Zama pale alikuwa yupo top fulani hivi. Kwa hiyo Dina akawa amezinguana na Zama, hatimaye akaquit job pale Clouds, akakaa nyumbani kidogo, baadaye akaja kuajiriwa na EFM, lakini naye sijui kama atadumu kwa sababu tetesi tetesi, acha zikae hivyo tetesi, lakini hatujui kama Dina atadumu hapo. Lakini Dina ni moja kati ya watu ambao pia wameswitch kutokea Clouds FM na kuja EFM. Alafu ukiangalia kwa karibu utagundua kwamba hawa watatu Clouds, EFM na Wasafi ndio wamekuwa wakibadilishana sana watangazaji, na mara nyingi wale wa Clouds wamekuwa wakitoka Clouds na kwenda EFM, alafu wanachukuliwa kutoka pale na kuelekea Usafini. Sijui kuna shida gani hapa, mimi binafsi siwezi kuelewa, lakini ninachojua ni kwamba watu wanaangalia maslahi bana. Ukiachilia mbali maslahi, lakini pia kazi inafanyikaje, bosi analipa kwa wakati, bosi analipa vizuri, anaishi na wafanyakazi vizuri. Hiko ndicho ambacho kinaweza kuwakeep wafanyakazi ama kuwasababisha waweze kuondoka mapema sana. Amigel ni moja kati ya watangazaji wazuri sana wa kipindi ambacho anafanya na Lily Ommy, na katika radio aliyotoka alikuwa anatangaza na Lily Ommy pia, na huku alikokuja bado anaendeleza kipindi na Lily Ommy. So hii inavyoonyesha ni kwamba wakichukua mtangazaji wanachukua full package. Kama yuko na watangazaji wengine basi wote wanabebwa na wanaondoka kama walivyo, na wanaenda kuendeleza kile kipindi ambacho walikuwa wanakifanya kule, na wanachobadili na kuaga ni jina tu. So Amigel ametokea Times FM ambako huko basi kulifanyikaga mashindano, yani kama audition ya kutafuta mtangazaji, alafu Amigel akawa amepatikana katika hayo mashindano. Sasa da I say inauma, umeandaa zako audition kubwa, ukatumia gharama ukapata watangazaji ama mtangazaji, halafu baadaye anakuja kuchukuliwa kirahisi kabisa kipaji ambacho umekivumbua we mwenyewe, anachukuliwa kirahisi kabisa na media nyingine ukiwa unamuona yani. Na kuna watu nimeona wanauliza kwamba kwani hawa watangazaji hawanaga mkataba, wakiwa wanamaanisha kwamba kwa nini hayawatokei kama yanawatokea kina Rayvanny na kina Harmonize. Well, katika mikataba ya watangazaji mara nyingi inakuwaga ni ya mwaka mmoja mmoja, maybe wengine wanasaini hata miezi 6. Kwa hiyo inakuwa ni easy mtu kumaliza mkataba wake na kuswitch sehemu ya kufanyia kazi. So Amigel pamoja na Lily Ommy hawa walikuwa pale Times FM, lakini kwa sasa hivi wote wako pale Usafini, wanafanya vizuri sana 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 katika kipindi chao ni cha The Switch ama nini jamani? Nimesahau ni kipindi gani, lakini Lily Ommy pamoja na Amigel wako hapo Usafini kutokea Times FM. So na wao pia waliweza kuswitch. Unaweza ukaona game ya media jinsi ambavyo imekuwa iko na challenge. Ukizubaa kidogo asubuhi unaamka mtu ana quit job katika media yako and then anaenda katika media jirani yako ama katika media ya mshindani wako ambaye mmekuwa mkishindana kwa ajili ya kazi. Yeah, so vipaji viendelee kuzaliwa jamani, vipaji viendelee kutafutwa, tupate watangazaji wapya wakali. Lilian Mwasha pamoja na Masanja nao pia walikuwa pale Usafini. Na Lili pamoja na Masanja walikuwa katika kipindi cha Sunday Worship pale Usafini, lakini sasa hivi tayari na wao hawapo pale na wamehamia katika channel ya TVE. Kwa hiyo mashambulizi yanaendelea guys. Mmeona wametoka TVE, I mean EFM, wamekuja Usafini, and then wa Usafini wametoka wameenda TVE ama sijui ni EFM katika kipindi cha Church on Fire, ambapo katika hiko kipindi badala ya kuwa Masanja pamoja na Lilian Mwasha tu ameongezeka na mchungaji huyu Hananja, ambapo kipindi kinaenda kuwa fire kweli kweli, kwa sababu mnamjua mchungaji wenu jinsi ambavyo anakuaga na mambo, yani katika akizungumza watu wanapenda sana the way mchungaji anazungumzaga. So guys, hao ndio watangazaji ambao wameswitch kutoka katika radio pamoja na TV ambazo walikuwa wanazifanyia kazi kwa mara ya kwanza na kuhamia katika TV nyingine. Wengine wanakwenda na kurudi, unakuta mtu alikuwa hapa akaenda kule then amerudi, lakini wengine wanakuwa wamehama kwa mara ya kwanza. Lilian Mwasha, hii sio radio yake ya kwanza kufanya kazi, ameshafanyaga kazi Clouds FM, akaja akafanya kazi Wasafi, akaja akafanya kazi Global, and then now yuko TVE. Tusubiri tuone kama atadumu hapo ama naye pia ataswitch tena, manake hii imekuwa kama mchezo sasa, yani wanatangatanga, tunaweza tukatumia lugha nyepesi kusema hivyo. Mapresenter wamekuwa wanatangatanga sana nowadays. Sijui shida inakuanga ni gani, I don't know. Lakini guys, endelea kusubscribe, endelea kubaki na sisi. Bye bye.